Imetuchukua siku 8 kupata majibu kutoka kwa bodi ya ligi kuhusiana na kile ambacho kimetokea tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kutochezeka kwa dabi ya Kariakoo. Simba wamesema yao, Young Africans wamesema yao, lakini bodi ya ligi wakasema tunafanya uchunguzi. Sasa mapema leo hii tumepata majibu kutoka kwa bodi ya ligi, achilia mbali kile ambacho kimezungumzwa na rais wa shirikisho la soka Tanzania kwa maana Wallace Karia. Imetoka taarifa, mimi sitokwambia ni taarifa gani kwa sababu nipo na David Pasco Friji Bovu, yeye ndio ambaye atatupitisha kwenye kile ambacho kimezungumzwa. Lakini asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kusambaza na kuzalisha mapool table. Hawa wanapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel alafu wapigie simu, namba inapita hapo chini, na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wanatumia mapool table ambayo yanazalishwa na Tanice. Twende kumsikiliza David Pasco ama Friji Bovu kuhusiana na kile ambacho wamejibiwa Young Africans. David Pasco.
Bana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tusalimiane kwanza bana, ujambo?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Saumu inapanda ya ngapi leo?
Alhamdulillah, inaenda vizuri. Leo wewe angalia tarehe tu 17 hapo basi 17, 18 18.
Ah, kweli saumu ishakukamata kaka. Mimi niko fresh bana.
Ndio.
Na sisi pia tuko kwenye mwezi wa kufunga kwa Kwaresma, kwa hiyo tuko sako kwa bako.
Okay.
So naona imepungua vimashavu eh? Tunaomba sana na Mungu anafungua milango, milango ya neema.
Ndio.
Mambo yanaendelea kufunguka.
Yes.
Nimefika leo Data Sports Headquarter mara nyingine, ni muda kidogo sikuwepo mjini, nimerejea nikasema nije niwasalimie na nimeona mambo yenu mazuri sana.
Ndio. Ndio.
Tuzo hii hapa.
Ndio.
Nimehusika pia kwenye hii tuzo.
Yes.
Kwa hiyo nikiiona hapa mimi nafurahi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nimechagiza pia hii tuzo kuja hapa kutokana na aina ya uchambuzi ambao tumekuwa tukiufanya ulionyooka.
Ndio.
Yaani uchambuzi ambao una kona kona, no bla bla. Kwa hiyo tukiiona tuzo kama hii tunafurahi sana.
Yes. Ndio. Sawa sawa.
Tunachosubiri sasa ni tuzo zingine babu kubwa ziendelee Data Sports. Leta maneno.
Umesikia kilichojibiwa na bodi ya ligi kuhusiana na Young Africans kusema kwamba tayari mechi yao dhidi ya Simba wameshaicheza na hatutakuwa na mchezo mwingine kati yao na Simba. Bodi ya ligi wamejibu. Tubali kinini ambacho wamekijibu, lakini pia tuangalie mtazamo wako kwenye hicho ambacho wamekijibu bodi ya ligi.
Yes, taarifa ambazo ni za ndani kabisa ambazo tumezidukua ni kwamba bodi ya ligi wameshakamilisha mchakato, kilichobaki ni kutoa taarifa kwa umma.
Ndio.
Unajua uzuri wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na hivi vilabu vyote Simba na Yanga, taarifa waga sisi tunazipata kabla wao kuzitoa, na hiyo ndo raha tulizonazo kwa sababu watu mafriji yao ni huwa hayagandishi kama mimi tu friji langu lilivyokuwa bovu.
Yes.
Kwa hiyo lazima taarifa zitufikie, alafu wao ndo wazipeleke mjini.
Ndio.
Tumezidi kuwa taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba wao wamekuja na taarifa kwamba wameijibu klabu ya Young Africans kwamba hakuna pointi tatu wala magoli matatu, na hii ni mara baada ya klabu Young Africans kuandika taarifa kwa umma mara baada ya kuketi kikao chao kupitia kamati tendaji kwa njia ya mtandao, wakimhusisha pia rais wa klabu yao Engineer Hersi Said, na wakaja na maazimio yao. Kama unakumbuka, katika maazimio matatu makubwa, moja ni kwamba wao wanachoamini mechi ya dabi tayari ishachezwa, hawachezi tena mchezo wa dabi.
Ndio. Ndio. Yes.
Mengine maazimio wao walichokuwa wanataka, wanadai haki yao kwa maana wapatiwe pointi zao tatu na magoli matatu. Lakini kingine ni kwamba hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi kuu, kwa maana mwenyekiti Steven Mguto pamoja na CEO Almasi Kasongo hawana imani, na huku wakimshinikiza pia rais wa TFF Wallace Karia avunje bodi ya ligi, kwa maana hawawaelewi na wala hawatambui kikanuni kile ambacho wanajaribu kukifanya mwenyekiti wa bodi pamoja na CEO wake, kwa maana amekuwa akisigina kanuni yao ambao wanaitengeneza wao, wamekuwa mara kadhaa wakikiuka kanuni ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Sasa kutokana na yote yaliyofanyika, Simba kutokwenda kucheza mchezo, wao wakaona kwamba CEO pamoja na mwenyekiti hawadeserve kuwa katika nafasi ile.
Ndio.
Tukasikia taarifa nyingi, rais wa TFF akaja akapigiwa simu jana akajibu, akaiweka tu clear, akasema yeye anachojua ni kwamba hao viongozi wanaosema viongozi wa bodi wanapaswa kujiuzulu, hawafai. Je, wao wako sawa? Hawapaswi kujiuzulu? Kwa maana kwamba kama wao wanaona kuna matatizo bodi ya ligi, hata kwao kuna matatizo kwa uongozi wao.
Matatizo sahihi.
Full stop. Akawa amemaliza hivyo, akaamini kwamba wao wanachosubiri ni tarehe mpya ya dabi ipangwe na kipigwe, ndicho ambacho amekisema hapo. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo ni wazi kabisa ilikuwa ni just matter of time. Wazungu hawasemi matter, Hawasemi matter of time, hainogi, wanasema matter of time, kwamba ni lini hawa Marekani, just matter of time, kwamba ni just muda tu ufike kipigwe.
Yes, Mara. Au wazungu wa Marekani.
Lakini kabla sijaenda kuisoma hii ambayo tumeidukua bodi ya ligi, mimi nilishawahi kusema mwanzo kabisa, siku ambayo ilipaswa kuchezwa dabi na Yanga wakapeleka timu uwanjani, Simba wakwenda uwanjani, na hii ni mara baada ya bodi ya ligi kupitia kamati ya dharura ya saa 72 kuketi na kuweza kuamua yafuatayo kwamba dabi imeahirishwa kutokana na sababu ya Simba kutokufanya mazoezi, lakini zaidi wakiendelea kusema kwamba Simba hawakuwasiliana na baadhi ya watu, walikuwa wanajaribu kutengeneza, lakini mwisho wa siku wakasema leo kupitia hii sasa wameweka sababu ambazo waliahirisha mchezo wenyewe, ambacho sisi ndio wote tulikuwa tunasubiria, kwa sababu kila ulikuwa ukijaribu kuangalia kifungu na kanuni ipi imesababisha Simba agomee mchezo, unamkuta Simba kwenye hatia, yaani unamkuta Simba anakosa kugomea mchezo, Simba anakosa.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye barua taarifa kwa umma iliyotoka bodi ya ligi, unakuta makosa ya Simba yamefunikwa, hayapo.
Yes.
Lakini ukienda ndani kabisa wanakuambia dabi imepangiwa tarehe nyingine, sababu za kiuchunguzi zinaendelea.
Yes.
Tukipata kukamilisha uchunguzi wetu tutaweka taarifa. Sasa leo tumedukua taarifa kwamba bodi ya ligi wanasema hakutakuwepo na alama tatu wala magoli matatu za mezani. Kwa mujibu wa bodi ya ligi ni kwamba wamesema hawataweza kuwapatia Yanga pointi tatu wala magoli matatu katika mchezo ambao haukuwepo, kwa kuwa mchezo huo uliahirishwa kwa kufuata kanuni.
Yes.
Unaona bana, wameambiwa wasubiri tarehe mpya mechi iweze kuchezwa dhidi ya Simba, ambapo pia itatangazwa kama ambavyo walisema hapo awali. Lakini nilijaribu kufuatilia sababu hasa iliyopelekea mechi hiyo kuahirishwa.
Yeah.
Kwa namna ambavyo tumedukua taarifa ya bodi ya ligi ni kwamba kuna viashiria vilionekana katika mchezo ule. Wanasema kwamba kulikuwepo na viashiria mbalimbali, vitisho, tuhuma za rushwa, kasoro za usalama, yaani kwa maana usalama ulikuwa mdogo, na ndio maana pia waliona umuhimu wa kuahirisha mechi, kwa maana wangeruhusu ile mechi ichezwe endapo kungekuwepo na uvunjifu mkubwa zaidi wa amani.
Ndio.
Inawezekana labda ingetokea changamoto nyingine kubwa zaidi ya kile kilichotokea.
Yes.
Kwa hiyo hao ni mara baada ya wao kukamilisha nini tafiti zao na uchunguzi wao ambao waliufanya kuhusiana na kipi ambacho hasa kilitokea katika mchezo ambao ulipaswa kuchezwa na Simba kugomea kutokana na wao kikanuni kutokushindwa kufanya mazoezi yao siku ya mwisho, hasa ikiwa kama timu ngeni, sababu kanuni ya 17 kifungu cha 45 inasema timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, muda wa mechi husika na uwanja wa mechi husika.
Yes.
Kwa hiyo mabaunsa walikuwepo na wakizuia Simba kufanya mazoezi masaa mawili hadi kufikia saa 3 Simba akaondoa gari lao.
Ndio.
Kwa hiyo kilichosubiriwa sasa ni siku gani mechi inachezwa. Kwa mantiki hiyo, bodi wanasema Yanga hawana pointi tatu wala magoli matatu, hawalambi.
Ndio.
Sasa unakuja hapa Young Africans wao kuna taarifa zinasema kwamba wanachotaka wao ni pointi zao tatu.
Ndio. Kipiga hataki.
Kukipiga hawataki. Yaani wao walishasema wazi hawakipigi. Na nukuu kauli ya makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji mara baada ya ile mechi kushindwa kuchezwa, Yanga mara baada ya kumaliza warm up yao na kupeleka timu yao, hakuna mkaguzi na kila kitu, akaandika taarifa yeye binafsi.
Ndio.
Tunafahamu yeye ni taasisi, kauli yake imetoka kwenye taasisi.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama amejiandikia kwa utashi wake, lakini ile ni kauli ya taasisi kwamba sisi Young Africans tunawapongeza mashabiki zetu kwa kutuvumilia, kwa kuwepo muda wote.
Sahihi.
Sisi kama Young Africans, uongozi wa Yanga, tunasema wazi kwamba hatutacheza mechi yoyote dhidi ya Simba. Yaani kwa msimu huu hatutakuwa na mechi yoyote dhidi ya Simba. Kesho yake ndo kamati tendaji ya Yanga inakaa, akihusishwa pia rais wa klabu ya Yanga ambaye ni top kwa sasa, ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, alikuwepo kwenye hicho kikao, na maazimio yao ni kwamba wanastiki bado hawatacheza mechi. Lakini ukija kuangalia kiundani sana, mimi nashangaa viongozi wa Yanga walipata hiyo guts wapi ya kusema hawatacheza mechi, lakini na hizo pointi tatu walikuwa wanazidai vipi? Sasa mimi kama friji bovu nakuja kitaalamu zaidi, hiyo guts ya kusema wao wanataka pointi tatu na magoli matatu wanaitoa wapi?
Ndio.
Ukitaka kufanya comparison ya Ahali na Zamalek, bado Yanga zinawatoka damu puani.
Kivipi?
Zamalek na Ahali, Ahali hawajapeleka timu, lakini kilichotokea pale kwa watu waliofuatilia vizuri, alikuwepo match commissioner kwa maana kamisa wa mchezo, GS kwa maana general coordinator wa mchezo, waamuzi, seti ya waamuzi wote ili kuwepo pale, mwamuzi wa kati, mwamuzi wa akiba, mwamuzi wa pembeni, wote walikuwepo pale.
Ndio. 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 Swala la muda.
Maofisa wote walikuwepo, walizingatia kila kitu Zamalek pale.
Okay.
Kwanza walifanya warm up, wakaingiza timu uwanjani, timu ikakaguliwa, then ikapigwa kipenga kumaliza mechi. Sio kuahirisha mechi, nielewe vizuri, unajua tuko mwezi wa mfungo.
Ndio. Yes. Ila kipenga si filimbi tatu pie pie pie.
Sio ilipigwa ni pi pi pi, ilipigwa pale, kwa maana pointi 3 hakika. Umeshamuona GS, umeshamuona match com, umeona waamuzi wote, pointi 3 pale ipo baba.
Na wote wamethibitisha.
Yes, kwa sababu tayari timu nzima iko pale, wahusika wa bodi ya ligi ya Misri wako pale wote, maofisa wote wako pale. Kwa hiyo Ahly anapokwa pointi 3. Nani kwa maana hizo pointi 3 zinaenda kwa nani? Kwa Zamalek pamoja na magoli 3, kwa sababu kikanuni Zamalek wako sawa, wamefika eneo la tukio, wamefanya warm up, wamefanya kila kitu na jopo lote la waamuzi liko pale, na hao ndo wanaohusika na mchezo wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo pointi 3 kwao ilikuwa uhakika. Scenario ya Young Africans hakukuwepo match commissioner, unaelewa hapo?
Ndio. Ndio.
Hakukuwepo mwamuzi Ahmed Arajiga, mwamuzi wa kati, hakukuwepo mwamuzi wa msaidizi namba 1 Kasimu, nani yule Kasimu Mpanga, hakuwepo Mohamed Mkono, hakuwepo Tatu Malogo katika ile mechi.
Ndio. Ndio. Yes. Malogo.
Lakini pia hakuwepo match commissioner wala hakuwepo general coordinator kwa maana GS, wala hakuna ofisa wote wa bodi ya ligi kwa maana CEO Almas Kasongo, Karim Boimanda ambaye ni ofisa habari, hatujamuona pale mwenyekiti Steven Mguto, hatujamuona afisa habari wa TFF, hatujamuona mtendaji wa bodi ya ligi kwa maana anaoratibu shughuli zote, hatujawaona pale watu wengi tu, kina Baraka Kizuguto pale hujawaona, sijui unaelewa.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Exactly points 3 huwezi kupata katika mazingira hayo kama hujaona mtu yoyote anayehusika na mpira wake kufika katika lile eneo. Kwa hilo jopo lote hilo convoy nililolitaja kutokuwepo tu pale kwenye ile mechi, it means kwamba Yanga walienda kibatili, kwa sababu tayari bodi ya ligi na kamati walishatoa taarifa mechi haipo.
Haipo.
Kwa wao wamepeleka timu uwanjani, then wanaamini kwamba watapata points 3, sijui kwa huruma ipi, kwa sababu wahusika wa mechi hawapo.
Ndio.
Mmeenda nyinyi kama nani? Siku inayofuata anaulizwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, umewaona Yanga wameenda mazoezini, wameenda uwanjani na wameshafanya uongo? Mimi hata sijui, anamwambia mwandishi, mimi hata sijui walienda, mimi sijui kama walienda, wewe ndio unaniambia. Maana sisi tulishaahirisha mchezo na hao mabausa waliowazuia Simba kuingia wamewaruhusu vipi Yanga kuingia? Alioji mwenyekiti Steven Mguto. Kwa namna hiyo tu, kwa mtu mwenye akili, mtu ambaye ana utindio wa ubongo, yani mtu ambaye yuko perfect in mind, unajua wazi tu hamna pointi 3.
Ndio. Yes.
Yaani mwenyekiti anasema hajui Yanga amefuata nini pale, akatoa scenario zake pale, alafu wewe bado unadai pointi 3, unaipataje?
Sio rahisi.
Pointi 3 huwezi kuidai wakati hakuna wahusika wa mpira wake. Kwa hiyo hicho ambacho amekifanya bodi ya ligi leo mara baada ya kudukua ndio hicho ambacho kilikuwa kimepangwa kwamba hautaona pointi 3, kinachosubiriwa ni mechi kuja kupangiwa tarehe nyingine.
Yeah. Yes.
Kanuni nasema klabu ambayo, watu wa Yanga wasikilize hapa kwa makini na Watanzania,
Yes. Wanasikiliza vizuri. Wote wanasikiliza.
klabu ambayo itashindwa au kukaidi kutii maagizo au maamuzi ya utekelezaji wa maamuzi ya TFF kwa maana pamoja na TPLB kwa maana bodi ya ligi kuu, itatozwa faini ya shilingi milioni 5 au kuondolewa kwenye ligi kuu na kushushwa daraja.
Ndio. Ndio. Oho.
Full stop. Kwa maana Yanga kama hawatapeleka timu uwanjani kwenye dabi ambayo itapangiwa tarehe, kwanza atalimwa fine milioni 5, ambao kwao is not big deal. Hiyo ni hela ndogo sana ya chai iftari hiyo.
Kwa maana imegeuka kwenye futari.
Hiyo iftari hiyo. Kwenye iftari ulienda?
Kwenye futari sikwenda.
Hiyo ni hela tu ndogo ya iftari hiyo.
Ina maana imegeuka.
Kibao.
Maana watu walikuwa wanasema kwamba Simba atakatwa pointi 15 ikiwezekana kushushwa daraja.
Sasa Simba hajakatwa kwa sababu Simba kamati ndio iliyoahirisha mechi, sio Simba.
Okay.
Kamati ndio iliyoahirisha mechi, sio Simba. Hii kwa sababu sasa haya ni maamuzi. Nisikize vizuri.
Na kusikiliza vizuri sana.
Saumu kali saa ngapi?
Hapana.
Kwanza hivi saa ngapi ngoja?
Muda unakaribia kufuturu.
Ndio maana imepanda saumu kali.
Okay.
Issue ni moja kwamba Simba hawajaahirisha mchezo. Mechi imeahirishwa na nani? Na bodi ya ligi kutokana na sababu mbalimbali.
Na wala Simba hawajagomea mchezo.
Na wala Simba hawajagomea mchezo.
Sawa. Nimeelewa.
Simba walikuwa wanataka wale mabouncer wakomeshwe. Ni kina nani? Who is bouncer?
Wameletwa na nani?
Na nani? Wamepata hiyo mandate, authority, hiyo legitimacy. Naongea sasa vitu vigumu. Wametoa wapi? Kwa hiyo Simba wao Airisha mechi.
Hahusiki.
Sasa hii hapa hii kanuni inaibeba kamati na inaibeba bodi ya ligi.
Ndio.
Haya ni maamuzi.
Ndio.
Haya ni maamuzi ya bodi ya ligi na TFF.
Na TFF. Kwa mara ya kwanza naona wameshirikiana kwa pamoja bodi ya ligi na TFF
Na TFF wameajenga. Hii jambo ilikuwa zito. Hii jambo hadi serikali ilikuwa inaguswa.
kwenye mpira wao.
Kila wakiguswa serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa akiulizwa, maana kwenye press nyingi unakuta labda press inazungumzia masuala ya viwanda, press labda inazungumzia masuala labda ya TRA yanachomekwa bana, dabi ilishindikana, anaambia no, we are not support.
Yes.
Yani kwenye dabi si hatuhusiki, wahusiki wanahusika TFF. Sisi masuala ya michezo hataki kuingilia. Haya, TFF sasa ameingilia, ameenda kumsaidia mtoto wake. Sababu TFF ndo baba wa bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa wameona bodi ya ligi inahitaji msaada, inahitaji nguvu.
Msaada, nguvu.
Baba ameenda kusaidia, ametia msaada, na hii kanuni sasa inaenda kumlamba nani?
Ndio.
Yule ambaye atapeleka timu uwanjani. Kwa maana kama Yanga endapo hatakubali kupeleka timu uwanjani kwenye mechi dhidi ya Simba, kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo itakayopangiwa tarehe, Yanga atalimwa pointi 3 zitaenda kwa Simba na magoli 3 ataenda kwa Simba, alafu Yanga atalimwa faini ya shilingi milioni 5, alafu pia Yanga atashushwa daraja, ataenda championship kupambana kule sasa na kina Cosmopolitan, kina Mbeya Kwanza, unanielewa vizuri, kina Songea United, Mtibwa ashakuja ashaondoka kule.
Ndio. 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 Wakati huo Mtibwa atakuwa sharudi tayari.
Kwa hiyo wachague waende championship au wakacheze dabi.
Waarabu wanasema imma shakiran wa imma kafura.
Safi. Lakini pia Kiarabu zaidi wanakuambia khalas, kwa maana imeisha hiyo. Khalas.
Khalas.
Imeisha hiyo.
Bana, umemaliza kila kitu.
Mimi bana nime katika eneo hilo, siku nyingine nikiwaambia sikilizeni Friji Bovu anaongea nini, mwe mnaelewa. Hii niliweka mimi tangu mwanzo msimamo.
Ni wao tu.
Wewe hujaona watu konvoi la waamuzi.
Ni wao tu waamue.
Hujaliona, ni wao tu waamue kusubscribe Data Sports, utalikuta huku naongea vitu vizito.
Kilichobaki ni wewe mtazamaji kuamua kuelewa kile ambacho kimezungumzwa na David Pasco Friji Bovu ama kuendelea kubisha na kuamini hiko ambacho wewe unakiamini. Lakini kubwa zaidi tunategemea kuona komenti nyingi hapo chini. Wewe umeelewa vipi ama una swali wapi? Data Sports kazi yetu sisi ni kujibu kile ambacho wewe mtazamaji wetu unajiuliza. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mahabarika yale mengi ya kimichezo. Nilikuwa naye David Pasco, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.